Mgezi.
Panuka maana yake kwenye tunaanzia hapa kwenye haya mashavu, sawa? Kwenye haya mashavu haya kuna hili shavu la kwanza huku na kuna hili hapa shavu la pili, sawa? Haya huwa ndio yanaanza kutanuka. Yakishotanuka haya, manake mwili wa binadamu unakuwa hauna uwezo wa kufanya nini, wa kumuvu, na hivyo kwenda kusababisha mzunguko wa damu kutwa kuwa sawa sawa. Sijui tunaelewana hapo?
Ndio.
Tunaelewana. Lakini pia kuna kitu kinaitwa valve. Nionyeshe valve. Sawa. Hebu niletee karatasi moja ya kupanuka kwa moyo, iliyopanuka moyo. Chap chap, changamka. Vena cava ni mshipa ambaye unafanya kazi ya kusupply damu, kupokea damu kutoka kwenye maeneo yote. Hiyo vena cava. Mwanzo tumeuona moyo mzima, sawa? Lakini hapa saizi tunauona moyo uliofanya nini?
Uliopanuka.
Sawa? Maana yake hapa tayari huu moyo umefanya nini? Umeshakuwa na madhara, umepanuka, hauko sawa. Kwa maana yake kiutendaji huu hauwezi kufanya kazi sawa sawa na moyo gani? Na moyo huu wa kwanza ambayo haujafanya nini?
Ulio sawa.
Haujapanuka. Sawa? Lakini pia kuna kitu kinaitwa vena cava. Hebu
Unakaa.
vena cava ni nini sasa? Ni mshipa ule ambayo unafanya kazi ya kusupply damu, sawa? Kupokea damu kutoka kwenye maeneo mengine ya mwili kufika mpaka hapa. Ikishofika hapa, manake tunategemea damu inaingia kwenye haya matundu, yani hivi hapa vilivyosimama hivi vinafanya kazi sasa ya kuingiza damu kwenye moyo. Lakini wakati huo damu haitakiwi itengeneze mzunguko au mkusanyiko hapa juu, sawa? Ikishotengeneza mkusanyiko hapa, manake wewe pressure yako lazima iwe juu, sawa? Lakini kama damu haifanyi nini? Yaani kama damu haisambai hapa na kujaa, manake tafsiri yake mzunguko wako wa damu unakuwa sawa sawa. Na hapo hauwezi, pressure haiwezi kuongezeka, pressure yako itabaki kuwa kawaida, sawa? Lakini pia kifua hakiwezi kuleta maumivu, kifua chako kitabaki kuwa kawaida kwa sababu hapa pako sawa sawa. Sijui tunaelewana? Twende tena huko kwenye moyo uliopanuka, tutanulie chap chap tuokoe muda. Vena cava yake umeona ilivyokuwa tofauti hii hapa na ile kule ya mwanzo. Ile kule imekuwa iko kawaida, ni ndogo, sawa? Lakini hii maana yake tayari hapa ukija kuachana na mazingira ya hii tu kutanuka, maana yake pia unaona kuna asili ya weupe huu, si ndio? Ndio kuna kile kitu tunasema cholesterol, yani moyo ukiwa umeshambuliwa na mafuta yanakuja yanakaa wapi? Huku, sawa? Yakishokaa huku na kwenye hii mizunguko humu, hii michoro hii, yani humu namo yanakuja yanakaa mafuta. Yakishokaa mafuta, manake damu hapa haiwezi kusambazwa vile inavyotakiwa ifanye nini? Isambae, si ndio? Manake sasa kama hapa damu haisambai vile inavyotakiwa, tafsiri yake hapa kinachokuja kufanyika cha kwanza, hii hapa inakuja inalala huku, sawa? Ikisholala manake kifua kinaenda kuwa kinafanya nini? Kinakuwa kizito, kinabana, sawa sawa. Lakini pia ikisholala hapo ndipo unapoanza kupata sasa mapigo ya moyo kuwa ya tofauti na kusababisha moyo kupiga mara 120 kwa dakika moja baada ya mara ngapi? Mara 60 kwa dakika Sawa eh?
Moja.
Tunaenda vizuri?
Sawa.
Ehe. Lakini pia tuna moyo uliovimba. Yaani kuna kupanuka na kuna kuvimba moyo. Ulivyo huu na huu sawa?
Tofauti.
Sio sawa eh? Ina maana huu umevimba, huu umepanuka, na ule wa kwanza uko
sawa.
Unaona? Kwa hiyo huu sasa ukishovimba, kinachokuja kutokea cha kwanza ni kujaa miguu, sawa? Lakini cha pili ni mjao wa gesi tumboni. Lakini cha tatu sasa ni kubana kwa kifua. Cha nne ganzi, na cha tano hii valve hizi zinakuwa hazina, hizi vena cava hizi zinakuwa hazina uwezo wa kufikisha damu vizuri kwenye miguu na kwenda kusababisha huyu mtu viungo.
Vyake chini kufa, na hivyo kumpelekea hali ya kufanya nini? Kuparalyze.
Paralyze.
Sijui tumeelewana? Kwa kati ya moyo ule kule uliokuwa kawaida na huu uliopanuka na huu uliovimba, moyo ambaye unasababisha sana kuparalyze mtu kwa haraka zaidi ni upi? Huwa. Sawa? Ehe. Haya, sasa turudi tena kule kule tuangalie damu inatakiwa itembeaje kwenye mwili wa binadamu ili hizi changamoto zisije kutokea. Alafu, si ndio? Hii ndio chanzo cha damu kufanya nini? Kutembea. Sijui tunaelewana? Kwa nini hapa ndo tumeanzia kusema chanzo cha damu kufanya nini? Kutembea. Haya mapafu simuona yalivyokaa hivi. Hapa yanatakiwa yatembee hivi. Sawa? Yawe yanajifunika hivi. Sawa? Yanapojifunika maana yake kazi yake ni kukusanya hewa ya nje, kwa maana ni hewa ambayo imefanya nini?
Chafu.
Imetumika tayari, ni chafu. Sawa? Lakini pia takiwa maana yake ndipo hii mishipa ambayo inatembeza hewa inaweza kuchukua sasa hewa nzuri kwa haraka zaidi kuja kuingiza kwenye nini? Vena cava hapa. Sawa? Inaenda kuingiza kwenye nini? Vena cava. Tunategemea hewa safi inayotoka hapa ije kukandamiza hapa damu. Kuna kitu kinaitwa valve. Ziko sehemu gani? Kwenye moyo. La valve hapa alipo, liko ndani. Tutaangalia siku zingine. Kwa hiyo maana yake ikishotoka hapa hewa itakuja kwenye valve, valve zitatanuka, sawa? Zitachakatwa pale hewa, alafu itakuja moja kwa moja kwenye nini? Vena cava. Ikishofika kwenye vena cava, hapa vena cava itakuwa sasa inaanza kufanya damu itembee kwa haraka zaidi kwenda kuingia kwenye mzunguko mzima wa nini? Wa mwili. Sawa? Tuonyeshe ubongo uko wapi? Sisi hujui ubongo. Wapi ubongo?
Mwanzoni kule.
Haya, kushoto kwangu. Kumbe tunajua. Yaani kumbe hapo tunasoma. Haya. Kwa hiyo manake baada ya kutoka hapo hewa itakuja hapa. Ikishofika hapa manake mkandamizo wa kwanza wa damu, damu itaenda itaruka wapi? Sawa. Ikishoruka juu manake inakuja kwenye nini? Ikishofika kwenye ubongo manake pale itaenda kulisha kwanza kitu gani? Ubongo. Ukisholishwa ubongo manake ubongo ndo utakwenda kutoa taarifa kwenye maeneo yote ya mwili na kwenda kufanya sasa mwili ujue kwamba miguu inahitaji nini? Damu. Sawa. Mikono inahitaji nini? Damu. Lakini damu hiyo yote haiwezi kuanza kushuka bila kufika kwenye nini?
Ubongo.
Sawa. Lakini manake damu kama haifiki huku, tafsiri yake ya kawaida huyo mtu atakuwa hana uwezo wa kufanya nini? Wa kufikiri au kutafsiri jambo la aina yoyote. Sawa. Ndio ile yani unakuja kukuta mtu mwingine unaweza ukachukua hata sindano ukachoma hivi, damu inatoka lakini hasikii nini? Kwa sababu viungo vile havina mawasiliano na wapi? Sawa. Ina maana ili mtu asikie maumivu, kila kiungo kinatakiwa kiwe na mawasiliano ya kutosha na wapi? Ubongo. Sawa. Lakini kuna kitu kingine tulikuwa tunakizungumza hivi, hii nilikuwa
Hapa katikati hapa.
Njoo nionyeshe. Njoo nionyeshe hii. Njoo nionyeshe hii.
Umewahi hilo hilo.
Haya, hebu nisomee kwanza hapa pana maandishi. Kazi ya hii ni nini? Kazi ya hii. Hapo hakuna maandishi. Yenye maandishi.
Kusafisha damu, kusafisha damu,
Kusafisha damu.
damu.
Safi kabisa, ongeleni sana. Iko siku naweza nikawaambia jipongezeni, lakini sio leo. Kazi yake kubwa hii ni hapa, kwanza itatusaidia kwanza, cha kwanza figo kule itakuwa inachuja, sawa. Ikishochujwa maana yake tunategemea ini itoe, kuna kitu kinaitwa homoni. Mimi nitumie tu jina la homoni. Hii ni inachuja tindikali fulani ambaye ina mawasiliano ya kutosha na nyongo, sawa, ambaye ile sasa inaenda kuingia kwenye nini? Kwenye damu. Ikishaingia kwenye damu, ina maana hiyo damu sasa inaenda kubaki kwenye ustandard wa kawaida wa rangi hii, sawa. Ina maana ile tindikali inayozalishwa hapa ikishakuwa kubwa zaidi, damu inaenda kubadilika, inakuwaga nini? Nyeusi. Wakati fulani tunasema huyu mtu damu yake ni nyeusi kweli, imetoka damu chafu. Sababu gani?
Ina maana ini limeshindwa kutengeneza tindikali ambayo itakayoenda kuchakata damu na kuipata kuwa hii. Sawa? Na damu inapokuwa imebadilika kutoka kwenye rangi hii ya kawaida, manake tayari hiyo damu inaweza kwenda kumsababishia huyo mtu kupata uvimbe wa nini? Wa mwili. Lakini pia kwenda kupata na changamoto ya magonjwa tofauti tofauti mwilini, ikiwemo pamoja na upatikanaji wa ugonjwa wa manjano. Sijui tunaenda sawa eh?
Sawa.
Hivi nyongo iko wapi? Kubwa inakuwa upande gani?
Upande wa kushoto, upande wako wa kulia.
Wa kulia.
Upande
Kwako wewe ni kushoto, si ndio? Sasa hizi hapa unaweza kuambia kati ya hii na hii figo muhimu hivi. Kwa wewe unavyofahamu. Sogea, sogea na watu wengine wanakusikiliza huko Tanzania wengine. Kwa wewe unavyoona.
Kwa mimi wangu nilivyosimama figo ya muhimu ni ya upande wa kushoto.
Ya upande Kushoto kwa wewe ulivyosimama.
wa kushoto.
Hii hapa. Vizuri sana. Umefanikiwa, hongera. Hii ndio figo kubwa, si ndio? Amefanikiwa. Au kuna mwingine ambaye haamini hicho alichokisema? Kweli tunaamini wote, tunaenda sawa. Hii maana hii inashuka, hii inapanda. Sawa? Na mchujo, unaona huu mchoro. Huu mchoro ndiko nini jingine litakuwa linakuonyesha mchoro huu umeanzia hapa kwenye eneo hili la kifua kwa juu, lakini linaenda mpaka chini kwenye kibofu cha mkojo. Sawa? Kwa maana baada ya hii kufanya kazi ya kuchuja na kuletwa hapa hapa, manake ile sumu au kemikali itashuka, sawa, kupitia huu mchoro itakuja moja kwa moja mpaka chini kwenye kibofu cha nini, ili sumu ipate kufanya nini, sawa. Lakini wakati huo hii kazi yake ni kuisaidia hii kusukuma ili hii iweze kufanya kazi gani ya kuchakata nini sumu, ndio. Sasa inapotokea kufeli inakuwaje? Inapotokea hizi kufeli hazikai hivi tena zilivyo, sawa. Na maana hii inashuka chini na hii inafanya nini? Inapanda juu. Ikishapanda juu, tafsiri nyepesi, hii inakuwa haiwezi kufanya tena kazi. Lakini wakati ule itakayotegemewa kufanya kazi ni hivi, ambayo hii sasa ufanyaji wake wa kazi unakuwa chini ya viwango na ni mdogo sana, sawa. Na inapofanya kazi chini ya viwango na ufanyaji wake wa kazi kuwa ni mdogo sana, maanake kinachokuja kutokea mwili pia kupungua, sawa. Kwa hiyo ukishapungua huo ulainishwaji, kinachotokea ni nini? Hata kule mapafu yakizalisha hewa yakifika hapa kwenye moyo, yakishushwa kuja ile hewa kuja hapa ili figo nazo kuzifanya zifanye kazi, manake hapa figo bado zitakuwa hazifanyi nini? Hazifanyi kazi, na upepo ule sasa unaenda kujaa moja kwa moja kwenye maeneo haya, sawa. Ukishojaa hapa, manake kinachokuja kutokea, tumbo lako au tumbo langu au tumbo la mtu mwingine anaotusikiliza linaanza kuleta maumivu upande wa kushoto na kulia.
Ni viko vingapi?
Pia ngoja tupate mabenchi pale vile tuweke mabenchi kwa
Vote huruma sana voje.
Kila mmoja asikie jina lake. Ndio mzuri huwa aliyozidiwa, aliyozidiwa. Yaani kila mmoja watu watoke nje.
Asubuhi sana wengine wamefika saa 4 fume sasa imechanganyana. Leo tukifuata orodha majina kama siku zote, lakini leo imechanganya mada hivi.
Kwanza hizi kadi
Eyo mgezi